Sera za mazingira ziwekwe wazi kwa wananchi na wawekezaji. Mwekezaji anapokuja kuwekeza kwenye suala la viwanda, kuwe kuna management plans za kimazingira mahususi kabisa. Mwekezaji anapofungua kiwanda lazima akabidhiwe na yeye atengeneze work plan ya kimazingira. Tunajua ni kweli chupa zinaokotwa, lakini mpaka mwokotaji anapokuja anaikuta chupa kwenye mazingira gani? So na hawa watu wenye hivi viwanda vya plastiki wana mchango gani kwenye utunzaji wa mazingira? Kwa washirikishwe, wapewe mikakati, watengeneze management plans zao kwenye masuala ya mazingira ili na wao wawe part and parcel ya utunzaji wa mazingira.
Ametanabaisha hayo Devota Kasian, mratibu wa shirika lisilo la kiserikali la NCEE la mkoa wa Tanga linalojishughulisha na utoaji elimu kwa jamii juu ya uhifadhi wa mazingira, wakati akifungua mafunzo kwa vijana wa GIRL Guide wilaya ya Tanga ambayo yanalenga kumpa elimu mtoto wa kike kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Sera za mazingira ziwekwe wazi kwa wananchi na wawekezaji. Mwekezaji anapokuja kuwekeza kwenye suala la viwanda, kuwe kuna management plans za kimazingira mahususi kabisa. Mwekezaji anapofungua kiwanda lazima akabidhiwe na yeye atengeneze work plan ya kimazingira. Lakini pia kwenye kuregulate bei za nishati. Kwa mfano sasa tunahamasisha wananchi watumie nishati, lakini bei ya nishati bado iko juu sana. Ukiangalia mtu anayetumia gesi ya 47,000, 53, kuna kipindi ifika mpaka 60,000, wakati gunia la mkaa unakuta linauzwa bei ya chini, bado watu wataendelea kwenye matumizi ya mkaa. Kwa hiyo serikali itusaidie katika kuboresha, kuhamasisha wananchi watumie gesi, lakini bei ziwe za chini, kila mwananchi aweze kumudu kununua bei ya gesi. Wadau wazalishaji wa chupa za plastiki waainishwe na waweze kuingia kwenye mfumo wa utunzaji wa mazingira. Tunajua ni kweli chupa zinaokotwa, lakini mpaka mwokotaji anapokuja anaikuta chupa kwenye mazingira gani? So na hawa watu wenye hivi viwanda vya plastiki wana mchango gani kwenye utunzaji wa mazingira? Kwa washirikishwe, wapewe mikakati, watengeneze management plans zao kwenye masuala ya mazingira ili na wao wawe part and parcel ya utunzaji wa mazingira.
Kwa upande wake, meneja wa mradi Msichana Kuchukua Hatua Kupambana na Mabadiliko ya Tabia ya Nchi kutoka GIRL Guide Taifa, Nyembo Kinyonga, hapa anaeleza mradi huo unavyolenga kufikia vijana zaidi ya 45,000 katika mikoa 12 kote nchini.
Yale mabadiliko, mfano ukiongelea ukame, ina maana msichana kutokana na tunasema yale majukumu yake ya kijinsia, mfano masuala ya kutafuta maji, ya kutafuta nishati ambayo kuhakikisha nyumbani kuna nishati ni ya msichana ama mwanamke. Kwa hiyo tukaona hawa ni wahanga wakubwa wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kulingana na zile gender roles zao, yale majukumu ya kijinsia. Kwa hiyo tukaona ili kupunguza yale makali kwa mwanamke na mtoto wa kike, tuje na mradi huu ambao utaleta uelewa na vile vile utawasaidia ili kuleta mabadiliko katika ngazi mbalimbali za utoaji wa maamuzi kwa kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Mategemeo yetu sisi ni kuona jamii ambayo mtoto wa kike na mwanamke anaweza kuwa resilient, ina maana anaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kwa tunasema kwa maono ya mbali tunategemea jamii ambayo mtoto wa kike atakaa kujitetea na kujua ni nini kifanyike katika kutoa maamuzi mbalimbali, kwa sababu tunaona wanawake na watoto wa kike hawa baadaye watachukua nafasi mbalimbali za kutoa maamuzi katika ngazi ya wizara, katika ngazi ya vijiji na vile vile katika ngazi ya familia zao. Kwa hiyo tutakapowawezesha hii elimu, ina maana tunategemea kuona mabadiliko kwenye jamii zao na hata familia zao kwa baadaye.
Naye kamishna wa GIRL Guide mkoa wa Tanga Modesta Mshata amesema wameamua kuwakutanisha vijana zaidi ya 23 ili kuwapa mbinu ya kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, huku washiriki wa semina hiyo hapa wanaeleza mategemeo na matamanio yao mara baada ya kumalizika kwa semina hiyo.
Tumekutana na vijana kutoka taasisi zilizo nje ya mfumo wa elimu mashuleni na taasisi zilizoko mashuleni na zile pia vikundi vya kijamaa vya kujitegemea. Basi tumewakutanisha hawa angalau wawe mabalozi na waweze kufikisha elimu hii kwenye jamii iliyowazunguka. Kwani tumeona katika swala zima la mabadiliko ya tabia nchi mwathirika mkubwa ni mtoto wa kike. Lakini tumejaribu kuona wanauelewa gani juu ya mabadiliko haya na wanaelewa vipi kwamba wao wanaathirika zaidi. Baada ya kulielewa hilo, wao wakawe ni chachu katika jamii iliyowazunguka, angalau elimu hii iweze kuwafikia. Na hatukuanzia kwao, tulianza kwa vijana walioko mashuleni. Tumeshatoa elimu hii kwa wanafunzi takribani 3,600 sasa ambao wa shule za msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne. Lakini tumeona haitoshi, tumeamua kuingia moja kwa moja kwenye jamii ili tuweze kuifikisha elimu hii kwa ukaribu zaidi. Elimu hii itasaidia sana, kwani kuna baadhi ya mambo wengi walikuwa wanayafanya lakini hawaoni kama wanaathiri mazingira. Nikichukulia hata utupaji wa taka ovyo, ni kundi lililoko hapo katika semina inayoendelea sasa hivi ndio watumiaji wakubwa wa vifaa vya kuwahifadhi watoto katika kujisaidia, tunaita si Pampers. Kwa hiyo wao ni watumiaji wakubwa, lakini wanatumia, wanahifadhi vipi? Na je, na walikuwa hawafahamu kwamba jinsi wanavyotupa katika utaratibu ambao sio sahihi inaleta madhara katika hali nzima ya mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa majina naitwa Cecilia Alex, natokea Tayo. Ninao furaha leo nimekuja kuungana katika elimu hii ya mafunzo kwa ajili kwa kujua jinsi gani tunaweza tukamsaidia mtoto wa kike kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mimi kama mimi nitajumuika na vijana wenzangu kuweza kutoa elimu kwa vijana wengine, tukianzia katika ngazi ya mtaa. Tutashirikiana kukaa na makundi ya vijana au katika vikao vya serikali ya mtaa kuweza kutoa elimu ya kumsaidia mtoto wa kike kutokana na athari ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwa majina naitwa Janet Ngonyani, ni mshiriki katika Girl Guiding. Katika jiji la Tanga kuna athari nyingi ambazo zinasababisha mabadiliko ya tabia ya nchi. Athari hizo ni kama ukataji miti ovyo. Watu wengi wamekuwa wakijihusisha sana sana na ukataji wa miti ovyo, na hii inatokana na matumizi mengi sana ya mkaa. Lakini pia athari nyingine ni utupaji taka ovyo. Manispaa inajitahidi sana katika kuwekeza vyombo vya kutupa taka, lakini bado watu hawana muamko katika kutupa taka katika maeneo rasmi. Lakini pia kutokuwa na mpangilio mzuri katika wa mazingira. Watu hawana mpangilio mzuri wa mazingira, lakini pia hakuna uhamasishaji wa watu katika kampeni kama vile kata mti, panda mti. Kwa kiasi kikubwa hii inachangia athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.